Jioni ya leo, stori magazetini.
Kamwene nyevaa Banyalukolo, lakini pia kwa Wakinga mapembelo twambombo twasikono natambua wote tu buheri wa afya. Leo hii kama kawaida niwakaribisha katika kipindi chako pendwa cha jioni ya leo ambacho tunakuwepo hapa kwa ajili ya kuchambua magazeti.
Na
Siko peke yangu, niko na
mi bwana naitwa Ibu Enoki, jina la kazi naitwa Job Prenene, ndio gema taganene.
Yes, nakuelewa. Mimi naitwa Jimson Aheke Ndelwa au mtu mfupi kwa jina la kazi, unaweza ukanipata hivyo.
Ehe.
Tupo tunashikwa mkono au tupewa lutogo na Lolo Dread Locks.
Safi kabisa.
Hawa watu wapo hapo Kinyanambo, wanahakikisha wanasimamia muonekano wa wewe ukiwa kama Mtanzania.
Safi kabisa.
Unaitaka kuweka dread, wanasokota dread pamoja na rasta. Unaitaka kuanzisha kama ni natural au artificial, basi hawa wapo kwa ajili yako.
Jioni ya leo, stori magazetini.
Asante, tumerejea tena. Bwana, leo mimi nipo na gazeti la Jamvi ya Habari, ndichambo ili gazeti la Majira, ndiagwe wa Machinga, ndiagwe Uhuru. We mwenzangu leo unalipe.
Na gazeti la kwanza kwanza ile ninalo na gazeti la Mwananchi, lakini gazeti la Nipashe vile vile na gazeti lingine la Habari Leo.
Mkudada. Habari leo.
Na Habari Leo kwa kweli zinavutia cha kwanza, lakini pia nadhani mtazamaji akae mkao fulani hivi wa kusikiliza na kutazama pia.
Mkudada de. Bila kupoteza muda mimi naenda moja kwa moja kwenye gazeti la Jamvi la Habari, yani kitefu cha habari.
Sawa.
Kitefu, kwa sababu jamvi unaweza ukalitranslate kwa Kiswahili ukasema kilago, si ndio?
Kitefu sawa. Kilago ni kweli.
Tumezoea kama kilago au kitefu cha habari ambalo lina kichwa kinasema kausha damu kilio cha taifa Tanzania.
Kitefu tuweze. Okay.
Anaelezea pale kwa kusema ni mikopo inayozidi kushamiri kila kona nchini kila siku.
Hey.
Ulukweli.
Alo anda nda abantu biganda madeni
Basanze ulukweli. Anasema mkudada, inaongoza kuwafilisi wananchi hasa vipato vya chini ikiwemo watumishi wa serikali na binafsi kutokana na riba kuwa kubwa.
hatari sana.
Hasa wamama ndio unajua ni waanga wa hii mjomba.
Mama wanaongoza, lakini pia hata baba, kuna baba anafanya biashara, kuna baba wala veve kibifanya biashara kusokoni.
Hasa Mkudada
Unajua maduka silo akutava mama ngani.
Wamama ngani hata banani
Abantu biganda, kuna bantu bikimbili familia, kuna bantu bikimbila makazi kwa sababu ya hali ngumu ya kausha damu hiyo.
Mkudada de. Kuna yungi vakandongea kutikila aiko na mbiki.
Inomangalia.
Kwa sababu akirudi anakuta wale jamaa wakausha damu wamekuja kugonga.
Inagitata. Kuna fituka fulani kufiona bapakiti.
Mkudada de.
Vyala fitisi.
Vikuta vita kuli sofa, vita kuli fibadaga, vita kuli kitanda, vita kuli kochi, vita kuli be mkudada de.
Inyumba ibitagi. Ibitagi.
Unaweza ukakopa milioni 1 ukalipa milioni 10 kama utani.
Hey.
Be wilava mkudada pede kausha damu.
Hatari.
Watoaji wa mikopo hiyo sasa waanza kujikita mtandaoni. Sasa hizi tutakutaga mtandaoni wamekuja, kopa sijui ukiwa na nani ya NIDA tu bei nafuu mikopo hauna masharti nini na nini, kumbe wanakuja kutufilisi.
Bei nafuu sijui na nini.
Anasema wachambuzi wa uchumi wahoji ilipo Benki Kuu na hatua wanazochukua kunusuru uchumi wa wananchi. Hii habari
Wana haki, kwani benki kuu haioni? Wana haki.
benki hivi kweli haioni?
Ai, najua kuona inaona, lakini pengine huenda sio kipaumbele kwamba sio muda wake stahiki kwenda kufuatilia. Ila pia wakati mwingine hebu ajaribu kusikiza maoni ya wananchi wake vita kiki.
Ukisema sio muda wake wakati wananchi wanalia, hivyo uko sela, kwa sababu muda sasa hivi ni huu.
Sasa benki ina kipaumbele chako.
Abano wiki mbili kae mkuda.
Kwa hiyo pengine kipaumbele si cha watu kusikiza maoni ya watu pe bado.
Kwamba benki yenyewe kipaumbele chake ni watu kulia, si ndio?
Chenyewe ni kuhakikisha kinahakikisha kinahudumia watu kwenye miamala kwa ujumla wake. Kwa hiyo pengine ula kusikiza maoni ya watu pele bado kweli wewe. Lakini abantu vifwe.
Mkudada hivi mtazamaji atakuwa ameiona hiyo katika ukurasa wa pili.
Kabisa kabisa.
Lakini twende habari nyingine sasa kwamba Dr. Mpango afunguka kongamano la madini.
Okay.
Hii ni katika kongamano la madini ambalo limefunguliwa jana katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete pale Dodoma.
Oh, kabisa kabisa. Okay. Okay.
Wamefungua pale, basi kuna mengi ambayo Dr. Mpango makamu wa rais aliongea.
Safi.
Bilioni 40, bilioni 403 hatarini kupotea. Mimi ninakamilisha jamvi la habari.
Oho.
Nadhani ndugu mtazamaji atakuwa amejipatia nakala yake, ameona ambacho kipo ndani yake.
Sasa jamani, tupite kwa gazeti lingi, gazeti la Mwananchi ndalo wila badena katika habari picha ngumona waziri mkuu aliyepa pele itutu siku yuka miangu kali kubunge alikubunge na panakana karubino ipo inabake vita kiki.
Twende. Mkudada nonge. Mkudada.
Twende katika habari sasa. Nasema mauaji Wenye ualbino, serikali yajitia kitanzi upya. Waziri mkuu ataja mkakati, maagizo kuwalinda wenye ualbino nchi nzima. Wadau waibuka na mitazamo tofauti tofauti.
Pete serikali ilamu ive serious kwa sababu hili jambo wangeliweka na niliona jana yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alisema hawa watu wanakuwaga wana imani za kishirikina na wanakuwaga wana mambo tofauti tofauti.
Ukala fili. Chalamila, yes. Sana.
Wikuuka lwa Shinyanga siwa kama zile banyamio madungu vidumu ama ipo umeenda haraka.
Tena ndave.
Unaona? Lakini sasa wamekuja kwa albino.
Ndio.
Amesema mila uonaga batige banya kitambi.
Ulo
Kwa sababu watatafuta hii kile imani nayo wahusu au mfupi.
Avatari. Lakini olu ni olu kwamba serikali, nimependa Mheshimiwa Kassim Majaliwa alichosema hapa kwamba kwanza moja, wanaandaa maeneo, kwanza bado wanakusanya maoni kutoka kwa viongozi mbalimbali waliopewa dhamana ndani ya serikali hii ya Tanzania.
Kweli. Ulo mkudada bagisi luno.
Kwamba waandae maeneo special kwa ajili ya kufanya nini? Hawa watu wenye mahitaji maalum special wenye ulemavu wa ngozi yaani waishi kwa pamoja, ili kwamba vyombo vya dola vinapokuwa vinapewa jukumu la kuwalinda, ijulikane kwamba wako wanapatikana eneo hili, kuliko hii ya hapa na pale vijijini huko bwana.
Eneo moja.
Mtoto ni albino, anakutana na bibi yake. Bibi yake mwenyewe mgachi, anywa hela ulasi.
Mkudada. Ni rahisi kushawishika.
Anarudi saa 5 amelewa. Ni rahisi acha na kushawishika. Vifika vite kule mwana kukaya bibi taga bibi hajui chochote. Sasa sio poa. Haiendi.
Lakini yote ni kwa sababu tu ya uelewa hafifu wa jamii. Kama jamii ingekuwa na uelewa chanya, mbona ungekuwa wanaishi tu kwa amani?
Bwana, katika habari hiyo utakwenda kupata katika ukurasa ule wa 4, lakini pia DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi 36 bilioni.
Mkudada.
Anasema ni madai ya kashfa kuwatia ndani isivyo halali wanaodaiwa makahaba. Chalamila ajitosa kumtetea. Bali hiyo.
Ulo pele wakati gero wa nani afisa utamu.
Yep.
Mkudada. Au mbona kila siku wanaandamana? Kwani unataka nini?
Lakini pia katika habari picha naona pia wale makahaba tayari wanaingia kwenye ndinga ndinga, kwenye karandinga, utake usitake.
Wanaingia kwenye gari. Walalamike wasilalamike, hiyo biashara Tanzania tumeapa hatutaki.
Yes. Kabisa, ukurasa ule wa 3 katika gazeti la Mwananchi utajisomea habari hiyo kwa upana zaidi. Lakini pia tunayo sababu polisi kumkomalia Daktari Nawanda.
Wana
Anasema jeshi la polisi linaendelea pia kumshikilia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda anadaiwa kumlawiti mwanafunzi wa chuo jijini Mwanza. Hata hivyo, taarifa zilizopo ni kuwa wakili wake amefungua kesi akipinga hatua ya mteja wake. Ukurasa wa 2 na kuimbe pede yupo pede kila kindu.
Ipo unapata nani lakini
Ilo wakili huyu imefika hatua kwa manava kuikanira
wanatuchanganya hapo. Mimi nafikiri tusubiri uamuzi wa mahakama tuone kama kweli jamaa kagisile ama wanampa kazi.
kwamba lakini pia nadhani kwa yule ambaye tayari ameshajipitia gazeti la Mwananchi, nadhani tayari amekwisha kupitia na amekwisha kuona.
Atakuwa ameshapitia, lakini pia tunasubiri uamuzi wa mahakama inasemaje, kwa sababu yupo katika vyombo vya dola. Hiyo sisi hatuna shida.
Nelson habari ya mwisho akita dai pede waziri apokewa na mabango ya kudai maji da. Lakini habari ya mwisho kabisa mwishoni anasema pia maandamano kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi sana.
Pele ndemea gonzosile. Dar es Salaam mji ambao tunategemea Tanzania, alafu maji yanakuwa tatizo.
Na joto hiyo.
Je, kumpanga kumfindi itakuwaje?
Sasa unasemea hiyo nadhani kwanza Dar es Salaam ni jiji ambalo lina, wanasema ni mji, ni jiji la biashara, Lina watu wengi sana.
La biashara alafu pia ndio mji
Mimi nilitegemea kwamba kuna baadhi ya kero zile ndogo ndogo zipatikanage huku mahala ambako kuna watu wachache mikoani, ambako kuna watu wachache kulileta na wapi Dar es Salaam.
Nakuelewa. Dar es Salaam.
Ina bado makava nzile piduga.
Mkudada unywa lulenga lwa kwi.
Basi.
Afadhali na kumfundi utigila ubita kuikonde, lakini Dar es Salaam utakunywa wapi?
Twende na gazeti jingine.
Twende Majira. Majira anasema Kikwete afunguka, asema Rais Samia amemfunika. Amemfunika kwa lipi? Anasema ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake. Mkudada.
Tumeona.
TANESCO nao watekeleza maelekezo yake, ukurasa wa 4. Pede mama ameupiga mwingi.
Tukala kabisa, maana kila kata karibu amejenga majengo ya shule, iwe ni sekondari iwe ni shule ya msingi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Tumeona mama ameupiga mwingi kwa kweli, tumeona na ni kweli kwa akili wazi, amekiri wazi kwamba mama umenifunika. Peda kala file
Hivi mama amepiga mwingi kwa kile tusigilanda.
mama peda kata file wala. Okay, twenzetu.
Wiki ya madini kama tulivyoona kwenye magazeti yaliyotangulia, kongamano la wananchi, mkutano mkuu Wa FEMATA, maonyesho ya madini na vifaa vya uchimbaji.
Okay. Okay.
Lakini pia hapa kuna habari picha ambayo tunaona makamu wa rais huyu Mheshimiwa Philip Mpango akiwa anahutubia pamoja na wadau wa madini katika ukumbi wa Jakaya Kikwete.
Okay. Safi kabisa. Safi.
Rais wa Guinea Bissau kuanza ziara ya siku 3 nchini leo. Huyu ni rais ambaye amekuwa ni mwenyekiti wa nchi za Afrika kwa ajili ya kusimamia malaria.
Nzuri.
Kwako?
Twende gazeti la Nipashe, pende Nipyufye. Nipyufye yenyewe inasema mauaji wenye ualbino, waziri mkuu atangaza vita.
Na kuelewa.
Habari hii imejirudia, lakini katika gazeti la Nipashe basi tutaipata katika ukurasa ule wa pili. Na pia anasema rasmi operesheni maalum kila halmashauri. Anasema habari hii inaendelea pia ukurasa ule wa 3. Lakini pia Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki 3 wakitumia helikopta. Pede chama pinzani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamejipanga.
Kimeamua.
Naona wako hapa vizuri katika habari picha, yuko Mheshimiwa Mbowe, yuko pia Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas katika ubora wao. Watakuwa wakiungurumisha kwa muda wa wiki 3 uyanda yeye mwana Chadema.
Ninadhani wameamua kuzitoa tofauti zao waungane sasa kwa ajili ya kukieneza chama.
Yep.
Kuna gazeti twende.
Lakini pia ngoja nimalizie hiyo. Anasema pia joto la ua mahujaji 900 kati yao 800 kutoka Misri, ukurasa wa 19.
Mungu awalaze mahali pema peponi.
We.
Wamachinga, I mean sauti ya wanyonge.
Twende kazi.
Mauaji ya Asimu, waziri mkuu awapa kibarua.
Okay?
Lakini pia Dr. Mpapai alaani mauaji ya albino.
Kabisa. Hata mimi pia nalaani.
Huyu
Roba kama vanzelungi.
Chalamila atangaza kiama kwa waganga wa kienyeji.
Yep.
INEC yatangaza watendaji uboreshaji kutunza vifaa vya hivi vifaa vya upiga kura ninadhani. Yes.
Ino basi tumatambo hivyo kama kutupala wewe ngufu.
Mkudada. Yes, wanaotupa nguvu sisi ni Lolo Dreadlocks ambao wapo Kinyanambo B karibu na jengo la Asas. Wapo pale kwa ajili ya kukuanzishia wewe unayetaka kuanzisha rasi, lakini pia unataka kuwekewa rasi ambazo ni artificial, tunasema rasi za kuwekewa zile ndio.
Okay. Okay.
Lakini pia kwa wewe ambaye tayari una rasi unahitaji kusokotwa, basi wapo kwa ajili yako. Tupate wadhamini kidogo, alafu baadaye tutarudi katika habari za michezo.
Okay.
Jioni ya leo. Stori magazetini.
Asante. Moja kwa moja basi tunarudi na tunamalizia magazeti upande wa mbele, baadaye tutaenda katika upande wa nyuma, yani kwenye habari za michezo.
Okay.
Twende tumalizie na habari leo.
Bwana, katika gazeti la Habari Leo anasema operesheni maalum kusaka wauaji albino. Namuona pia mheshimiwa katika habari picha namuona pia mheshimiwa rais wa kule Zanzibar.
Yes.
Mheshimiwa Mwinyi katika ubora wake.
Na.
Alizungumzia masuala haya katika alipokuwa akitoa hotuba fulani juu ya wajane katika umoja wa wajane.
Yes. Yes. Nachoshukuru serikali imeanza kutambua sasa haki ambazo wananyimwa wajane.
Yes. Safi kabisa.
Pele veke vanu veke vipe fula wajane mjomba.
Kwa nini babangu pefura?
Wana na yatima unakuta wanakuja wananyang'anya mali ambazo wameachiwa na waume zao. Kikweli inasikitisha, inakuwa ni msiba juu ya msiba.
Okay, pia anasema katika habari leo anasema Mpango akemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni, lakini vile vile TASAF sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto, kurasa ule wa 5 utajisomea habari hizo kwa upana zaidi. Lakini pia nimalizie na habari mbili za mwisho, anasema wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Habari ya mwisho anasema Chalamila kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam, ukurasa ule wa 3. Serikali yaonya wezi kwenye matukio ya ajali, ukurasa ule wa 8. Mimi kwenye habari leo nimekamilisha. Pedewe sinzi ndugu yangu.
Muku dada wezi hapo kwenye matukio ya ajali, hata kama wanasaga kufa kufaana. Hapana mjomba, tuhakikishe mtu anapopata tatizo hajapenda.
Ili mtu anaenda spidi kama utasoko kola wakati pele soko vipi bana soko hii.
Kwenye ajali ya moto hiyo tumeona masokoni, kwenye ajali za magari pia wizi unatokea.
Kuna ajali fulani ilitokea pia pale Majinja, Mafinga Iringa.
Pede Abantu ke wakati gwe mapesa.
Nilikuwa pale kuna wana wa banduku sana mapesa vitabu ile simu smartphone bakebe call simu inofuna msevi kimbila.
Mkudada pede.
Umuntu siwe afri.
Hiyo tabia sio, huo sio ungwana.
So poa, so poa.
Twende kwenye habari za michezo nikiwa na gazeti la Majira.
Sawa.
Anasema kwamba Simba kutambulisha majembe ya nguvu 2024 2025.
Uwe. Kumekucha.
Yampa thank you Kennedy Juma. Kailima mjumbe bodi ya wakurugenzi. Simba nadhani wamepania. Mwaka huu wamemaliza akiwa nafasi ya tatu. Wakawa udatu.
Lakini mwaka ligi inayoanza raundi hii nadhani wanataka wapanie kwamba wawakute watani wao.
Sawa.
Tanzania yapanda viwango vya FIFA. Yes, hizi habari nzuri. TFF hatuhusiki na kundi la udukuzi. Yes, mimi nimemaliza gazeti la Majira.
Jioni ya leo. Stori magazetini.
Kesi za FIFA, shida iko hapa. Katika ukurasa wa pili utakwenda basi kujipatia habari kem kem. Mimi naamini umeshapata pengine, lakini kama bado basi pitia pitia gazeti la Mwana Sport utakwenda kujipatia habari kadha wa kadha.
Nakuelewa.
Lakini pia Luis avunja ukimya Simba, lakini vile vile wakali kutupia pointi 3 kikapu.
Nakuelewa.
Ukurasa ule wa 7 utakwenda kujipatia habari hizo kwa upana zaidi.
Asante. Katika gazeti la Wamachinga Sport anasema Kennedy nje, Lameki Lawi ndani, Simba Sport Club.
Yep.
Yaani kwamba Vakevi na beki Ikemelewa Kennedy Juma mkataba wake ulikuwa umeisha, hawajamuongezea, lakini wamemchukua beki Kisiki kutoka Coastal Union ya kule Tanga, basi amekuja kukava hiyo nafasi ya Kennedy Juma.
Enani. Coastal Union, okay. Okay.
Lakini pia KMC Waziri Junior yuko huru.
PR.
Yuko huru, inamaanisha amemaliza mkataba. Bodi ya ligi ya kili Azam imeibeba ligi kuu kweli mwaka huu Azam.
Hapo tusindikie gazeti la mwisho mimi yangu vipi? Gazeti la mwisho kabisa katika habari za michezo kwenye gazeti la Habari Leo anasema Ndumbaro avibana vyama ukaguzi hesabu za fedha kama unavyoona mtazamaji.
Ndio. Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini pia habari nyingine anasema Tanzania hapa ubora viwango FIFA. Na habari ya mwisho kabisa katika gazeti hili la Habari Leo anasema Miquissone afunga vioo soka la Tanzania, ukurasa ule wa 5.
Nakuelewa. Oho.
Kama ukijipatia gazeti hili natumai umekwisha kupitia, lakini sisi tulikuwa tukikujuza, tunafanya tu review katika habari zilikuwa zimebeng check stegu fito katika siku hii ya leo.
Akante. Nakuelewa. Unakutigila Miquissone ya titile soko la Tanzania?
Manyibe abite.
Mkudada. Jamani, sisi tumemaliza kwa kweli, tuilumba sana mliokuwa mmetenga muda wenu kutuangalia.
Kabisa. Kabisa.
Ulikuwa na mimi Jimson Ndelwa, lakini sikuwa peke yangu.
Job. Mimi kwa nami Ayubu Enoch, jina la kazi naitwa Job.
Yes, tunapewa nguvu na Loro Dreadlocks ambao wanapatikana Kinyanambo. Kwa hiyo kama unataka kuwa na muonekano bora, basi watafute hawa watu, watakusaidia kukurekebisha rasta zako ziweze kukaa sawa, lakini pia kusokota dread zako ziweze kuwa sawa.
Yep. Vizuri kabisa.
Nafikiri tuona Pamela.
Kabisa, na kwa sababu tunakwenda weekend, mimi nadhani muda wao mzuri wa kwenda kuboresha mionekano yao. Jamani, sisi hatuna mengi zaidi, tuwatakie weekend njema. Leo si Ijumaa bana. Owe tuitangana.
Nakuelewa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.